Hivi ulishawahi kufanya kitu kwa kukubali mwenyewe bila kushurutishwa au kulazimishwa na mtu, na baadaye ukaja kujutia sana kufanya kile kitu kiasi kwamba ukatamani lile tukio lifutwe kabisa kwenye kumbukumbu zako? Sasa kwa upande wa filamu jambo hili hutokea pia, kwani kuna muda actors au actress wanakubali bila kulazimishwa kushoot scenes zenye utata au kuvaa uhusika fulani wenye utata, na baadaye movie hizo zinapokuja kutoka, basi actors wale wanajikuta kwenye majuto makubwa na wakati mwingine hata kuacha kabisa kazi ya uigizaji. Na hawa ndio actors ambao walijikuta kwenye janga hilo. Wa kwanza ni Kate Winslet. Huyu ni yule dada aliyeigiza filamu ya Titanic na kujizolea umaarufu mkubwa. Sasa kama ulishawahi kuiona movie ya Titanic, utakumbuka ile scene inayomuonyesha Jack, yani Leonardo DiCaprio, akiwa anamchora Rose ambaye ndio Kate Winslet, ambaye alikuwa amelala huku akiwa uchi. Inaelezwa kwamba Kate alikubali yeye mwenyewe kufanya scene ile, ila sasa baada ya movie kutoka, mashabiki wakawa wakimuona wanamletea picha inayomuonyesha akiwa uchi ili asaini autograph. Kutokana na vitendo hivyo vya mashabiki vilimfanya Kate ajutie sana kufanya scene ile, na aliwahi kuelezea kwenye interview aliyofanya na media fulani kwamba hatokuja kufanya scene za namna hiyo au za kuendana na hiyo scene tena katika filamu zake zinazokuja. Wa pili ni Jim Carrey kwenye filamu ya Kick-Ass 2. Baada ya filamu ya Kick-Ass kufanya vizuri kwenye box office, ikapelekea kutengenezwa kwa Kick-Ass 2 iliyotoka mwaka 2013, ambapo ndio Jim Carrey naye akawa ameigiza kwenye hiyo movie. Filamu hiyo ambayo ina maudhui ya vurugu ilimfanya baadaye Jim Carrey kuja kujutia kuigiza filamu hiyo, ikiwa ni kutokana na lile tukio la kusikitisha la mauaji ya kupigwa risasi kwa watoto wadogo 20 na walimu 6 katika shule ya Sandy Hook Elementary School. Jim anasema filamu ile kwa kiasi kikubwa ilichochea violence, na yeye kwa sababu ameigiza mule kama moja ya stars, hivyo anaona ni kama amehusika moja kwa moja kuchochea violence kwenye jamii. Watatu ni Jennifer Lawrence kwenye filamu ya Passengers. Huyu dada anafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha filamu cha Hollywood na ameshawahi kushinda na kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali, ila sasa naye kuna scene ambayo anajutia sana kufanya na kuishi asingefanya kabisa. Kwenye filamu ya Passengers ya mwaka 2016, Jennifer Lawrence aliigiza na Chris Pratt kama mtu na partner wake, na baadaye kuna scene ya kukisi wakafanya ambayo baada ya movie kutoka, mke wa Chris Pratt alivyoona ile scene akaamini kwamba mme wake na Jennifer Lawrence walitoka kweli kimapenzi, so akaamua kuachana na mme wake huyo. Kitendo kile kilimuumiza sana Jennifer na kujutia kufanya scene ile iliyosababisha kuvunjika kwa ndoa ya Chris Pratt. Wanne ni Taylor Lautner kwenye filamu ya Twilight. Huyu jamaa anasema kitu ambacho anajutia sana kuigiza kwenye filamu ya Twilight ni vile ambavyo producer na director walimtaka awe anaonekana yupo kifua wazi kwenye most of the scenes alizoigiza yeye. So kitendo kile kikampelekea kufocus zaidi kutengeneza mwili wake kwa ajili ya kumaintain muonekano wake, lakini pia mashabiki wakawa wana focus sana na mwili wake na sio uwezo wake wa kuigiza. Hiyo imeathiri sana career yake, kwani hata alipokuwa akipewa michongo kwenye movie zingine mashabiki hawakuwa wanamzingatia sana kwenye kuigiza kwake, bali wanasema anapendeza zaidi akiigiza akiwa kifua wazi. Watano ni Emilia Clarke kwenye series ya Game of Thrones. Kama ulifuatilia hii series, nadhani utakuwa unafahamu uwezo wa kuigiza wa huyu mwanadada, kwani alifanya poa sana kwenye series hiyo na kumpatia umaarufu na nafasi ya kufanya movie zingine nyingi. Sasa scene ambayo Emilia anajuta kufanya ni ile scene ya kumuonyesha akitembea akiwa uchi kwenye moto as a mother of dragons, huku wafuasi wake wakiwa wanamwangalia. Sasa anasema hiyo episode aliangalia akiwa na wazazi wake pamoja na members wengine wa familia yake. Anasema alipitia wakati mgumu kuona familia yake jinsi ilivyojisikia baada ya kumuona akiwa uchi, so ikampelekea kujuta sana kufanya ile scene, na akaahidi kutokuja kufanya scene ya kukaa uchi kwenye screen kwa kazi zake zijazo. Kama unapenda kufuatilia makala hizi kwa urefu zaidi, tafadhali na kuomba uingie kwenye bio yangu, nimekuwekea linki ya YouTube. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuweka comment yako. Asante sana kwa support yako.